Je, unajua haujui?
Mambo vipi mtazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo, na leo tuko katika episode ya pili ya season yetu ambao ni stories zile za zamani zamani unazipata hapa kwa Dibu the Mnyama. Nataka nikukumbushe kwamba kesho kutwa Dibu the Mnyama kama Dibu the Mnyama ambaye ndio mimi hapa naachia nyimbo yangu mpya inaitwa Leta Mazaga. Kwa hiyo usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata notification mapema ili ujue kwamba Dibu the Mnyama ameachia ile nyimbo na wapa video kabisa. Kwa hiyo usikonde mtazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo, bado niko na wewe, na hii ni Je Wajua.
Na hii ni Je Wajua.
Leo unajua naenda kukufundisha nini? Leo naenda kukufundisha vita ya kwanza ilitoka mwaka gani na nani mwanzilishi wa vita duniani. Yaani vita, nikwambia vita kama vile tulikuwa watu wanapigana mapanga, watu wanapigana marungu, lakini sasa hivi tunaona teknolojia imebadilika. Watu hawapigani tena na mapanga wala na marungu. Sasa hivi watu wanapigana kwa kutumia silaha ya moto. Yaani sasa hivi ni bastola. Ukisikia tu buf, jua mtu amepasuka. Ndio kitu ambacho tunaenda kukiongelea leo, kwa sababu tunaona teknolojia imebadilika. Kwa hiyo ndio maana nikajaribu kuchambua chambua kwenye pita pita zangu hivi za kusoma soma hivi vitabu, nikakutana na hii kitu sasa, nikasoma kumbe ilikuwa ndio hivi bana. Nikaona na mimi nisiwe mchoyo bana, nishare na wewe mtazamaji wangu wa Dibu the Mnyama from Rombo. Na leo tunaenda kujua ni ilianzia wapi, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa ni nchi gani, na mpaka sasa hivi unaona sasa hivi bado vita zinaendelea. Vita ni janga limekuwa la dunia, ni kitu ambacho hakiwezi kuisha. Mabomu ya nyuklia, sijui sasa hivi kuna manini, yani vitu kibao, vitu kibao. Leo bwana nataka tu nikwambie usitoke kwenye channel ya Dibu the Mnyama ili uendelee kupata vitu vitamu vitamu alivyoleta Dibu the Mnyama kama mwenyewe. Na usisahau kunifollow hapo Instagram natumia Dibu the Mnyama, na hapo YouTube ni Dibu the Mnyama from Rombo kama unavyoona. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Dibu the Mnyama from Rombo. Asante sana mtazamaji wangu wa Dibu the Mnyama from Rombo. Na leo tunaenda kuanzisha hivi. Ni follow Instagram Dibu the Mnyama, Facebook na Twitter pia. Twende sawa, usikae mbali wala usicheze mbali na simu yako ama smartphone yako. Tunaanza kama ifuatavyo. Nakala hii inahusu vita ya kwanza ya dunia. Unaambiwa inahusu vita ya kwanza ya dunia. Unaambiwa ujumla wa matumizi mengine. Tazama video inaendelea. Entertainment eneo la migomo inaelekeza hapa kwa mchakato wa kwamba video ya mwaka 2001, angalia eneo la mgomo. Vita ni vita kali kati ya majeshi, majimbo, serikali, jamii, vikundi pamoja na majeshi ya sasa. Twende sawa mtazamaji wa Dibu the Mnyama, naomba unizoee, ndio hivyo navyoongeaga mimi, na huwaga napendaga kuleta utani sana kwa sababu wengi mnaonijua mimi ni comedian. Kwa hiyo tunaenda sawa. Tusiachane nyuma ndugu zangu watazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo. Kwa ujumla inaonyesha vivurugu kati ya nchi mbalimbali. Uharibifu ulianza miaka mingi sana. Vikosi vya jeshi vinagawanya watu wengi sana. Unaona, mikoa ya sasa na mikoa ya kizamani. Janga la dunia limekuwa ni vita kali sana katika dunia. Unaambiwa vita ya kwanza tofauti. Vita ya kwanza imeanza mwaka 1954. Mwaka 1954. Unaambiwa huu mwaka ndio ilikuwa vita kubwa. Hii ndio vita kubwa iliyotikisa dunia mwaka 1954. Kati ya watu walioathirika katika janga hili walikuwepo ni watu wengi, na jiji hilo lilikuwa la Australia. Watu wengi waliumia kutokana na majanga yaliyotokea. Hii vita ilikuwa ni ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yurisaka Construction for real. Huyu mtu unaambiwa Alikuwa na jeshi kubwa na ndio mwanzilishi wa vita mwaka huo. Kutoka miaka hiyo, historia inasema mwaka 1954 mtu huyu alikuwa ni mtu mwongozaji sana wa vikosi vingine tofauti tofauti. Lakini tukija kwenye historia inavyosema, historia inasema mwaka 2500, historia inasema mwaka 1066, mwaka 1066 mapigano ya kisasa mapema, mafuriko kutoka Moscow mwaka 1812. Unaambiwa vita vilivyoumriwa viwango, vita vya Somalia mwaka 1916, vita ya kisasa katika tayari za kifujo mwaka 1944, vita vya nyuklia, jaribio la silaha za nyuklia mwaka 1954. Utafikiri kwamba kitaalamu wa vita wakati huo wa huyo mtu ambaye alikuwa anaongoza vita, lakini unaambiwa historia inasema kwamba vita ya nyuklia ndio vita kubwa iliyoathiri dunia kwa ujumla, mabomu manini, watu wakawa. Vita ya nyuklia sio mchezo, na unavyosikia wanakuambia vita sio mama wako, yani usiombe vita ikutokee, weka tu hapa uendelee kusikilizia vita. Ndugu mtazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo, twende tuone hii vita ya nyuklia ilikuwaje pamoja na vita ya Australia na vita zingine za mabomu ya kisasa. Wakati wa Somali wengine wanaonekana vita kama sehemu ya ulimwengu na ya asili ya kibiashara. Unaambiwa wengine wanasema ni matokeo ya hali maalum ya kitaalamu, unaambiwa kiuchumi au mazingira. Explorer Burutaki of Forest mwaka 1896 na gari Melcronz. Neno la Kiingereza vita inatokana na maneno ya Kiingereza. Twende sawa mtazamaji. Karibu ya 11 World for Warrior kutoka OID Frieden Warrior, pia Gustan katika kifaranga cha kisasa. Kwa upande wa Frank's Warrior, mwisho inaonyesha na mchakato wa Prokuti Ketkan Werkan Machlovian. Eneo hili linahusia na Warrior ya Saxon ya kale OID Haiti Granite Warrior na Volcanoist ya Ujerumani ambayo ina maandishi kushangaza, kuchangamsha na kuleta mtaharuko wa kisasa na wa kizamani. Unaambiwa makala kuu aina za vita, mababu ya majeshi ya wanajeshi na Royal kuelekea ngoma ya Buranias kwenye vita vya Majimaji wakati wa vita vya Alhandi mwaka 1854 na mwaka 1856. Mchoraji wa dawati la robo ya HMS Bultaki huko Boronateti Elwastin T. Dolbini. Okay. Unaambiwa ilikuwa T Dolbin vita vya Westphalian mwaka 1854.
Ni mzozo katika ya wapiganaji wa vigao tofauti sana, tofauti tofauti sana vya mwanzo, twende sawa, wa kijeshi au saizi, vita vya kibiolojia au vita vya vijidudu, tumeelewana, au vita vya kijidudu ni matumizi ya sumu, ni matumizi ya sumu kibiolojia au mawakala wa kuambukiza kama kabati kale, virusi vya kuvuu. Virusi vya kuvuu. Vita vya kemikali vinajumuisha utamaduni wa kemikali zenye silaha katika vita, gesi yenye sumu kama silaha ya kemikali iliyotumiwa sana wakati wa vita vya kwanza vya ulimwengu. Hiyo ndo naambiwa ilikuwa inatumika sumu ambayo ndo ilikuwa na kemikali kubwa kuliko kemikali zote huko kipindi hicho, na ilisababisha zaidi ya majeruhi milioni kutia ndani raia zaidi ya milioni 100.5. Vita baridi ni uhasama mkubwa wa kimataifa bila vita vya pamoja kwa pamoja vya kisasa jeshi, lakini kwa tishio endeleo la pamoja na vigwamo vya juu. Ndugu mtazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo, stori yetu ya leo tuseme ndo imeishia hapa, na usikose wiki ijayo histori yetu ya vita ya kijeshi. Kwa kuwa histori ni ndefu, itaenda mpaka episode ya 3 ya season 1. Usikose kufuatilia channel ya Dibu the Mnyama from Rombo ili uende uelewe kuendelea vitu vingi zaidi ambavyo sisi kazi yetu ni kuchimbua vile vitu vya zamani na kuvileta kuwa vya kisasa na kuwajulisha watu wetu wa sasa nini kilikuwa zamani hiyo na nini kimetokea hivi sasa. Mtazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo, usisahau kunisubscribe, kulike na kucomment hapo chini ya video hii, na pia usisahau kunifollow Instagram, natumia Dibu the Mnyama, na YouTube kama unavyoona Dibu the Mnyama from Rombo. Usisahau kunifollow pia Twitter na Facebook, natumia page ya Dibu the Mnyama, utaniona hapo Dibu the Mnyama. Na kwa sasa nikutakie waska mtaraka kabisa, endelea kufuatilia chaneli yetu, na nataka nikukumbushe mtazamaji wa Dibu the Mnyama from Rombo, kesho kutwa nitachia nyimbo yangu mpya, kwa hiyo nitaachia na video kabisa. Endelea kufuatilia chaneli yangu ili uweze kupata nyimbo yangu mpya inaitwa Leta Mazaga. Asante sana kwa kufuatilia channel ya Dibu the Mnyama from Rombo. Wewe ndio mwana familia wetu.
Je, unajua haujui?